Afrika Kusini inaitaka Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa kuiamuru Israeli kusitisha mashambulizi yake ya kijeshi katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza. Inawasilisha kesi yake kusikilizwa kwa siku 2 katika Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ huko The Hague. Israeli itatoa majibu yake katika mahakama siku ya Ijumaa, na Afrika Kusini pia inataka kulazimisha Israeli kuruhusu wafanyakazi wa misaada, waandishi wa habari na wachunguzi kuingia Gaza bila vikwazo, lakini tayari mahakama hiyo inazingatia kesi iliyowasilishwa mbele yake na Afrika Kusini mwezi Januari ikishutumu Israeli kwa kufanya mauaji ya kimbali dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Israeli iliyataja madai hayo kuwa ya uongo na yamepotoshwa sana, lakini Israeli ilianza mashambulizi yake dhidi ya Hamas mjini Rafah siku 10 zilizopita, huku wakiwa na onyo kutoka kwa Umoja wa Mataifa na mengine kuhusu hatari kubwa iliyowakabili raia. Na zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia makazi yao walikuwa wakikimbilia Rafah, na karibuni 600,000 wamekimbia kutoka hapo tangu kuanza kwa operesheni hiyo. Ombi la Afrika Kusini kwa mahakama hiyo linaishutumu Israeli kuwa Ombi la Afrika Kusini kwa mahakama hiyo linaishutumu Israeli kwa kutekeleza operesheni za mauaji ya halaiki huko Rafah na kwingineko huko Gaza, na inasema kwamba lazima iagizwe kukomeshwa. JM Media tunatambulika.